Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia na kutuwezesha kutufikisha siku ya leo, siku ambayo ni miongoni mwa siku ambazo tulipanga na tukamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe katika siku ya leo kuwa ni miongoni mwa watu wenye kushuhudiwa kufanya mambo ya kheri. Alhamdulillah, tupo katika awamu ya 19 tangu tulivyoanza awamu ya kwanza mpaka leo hii ni awamu ya 19 ndio tunaianza. Ukiangalia tulivyoanza awamu ya kwanza mpaka tunaingia awamu ya 19, tulioanza sio tunaoendelea mpaka leo hii. Tulioanza mpaka leo hii wapo ambao alhamdulillah bado wako hai na wanashiriki, lakini kuna wenzetu, wapenzi wenzetu, ndugu zetu ambao tulikuwa nao pamoja katika harakati hizi, viongozi na waumini wa kawaida. Leo hii nikimzungumza ndugu yetu Ibrahim Masudi, wiki ya 18 tumekuwa naye mpaka mwisho. Ilipofika awamu ya zamu yake yeye kama kiongozi wa kata, ili aweze kupokea michango kutoka misikitini kwa Waislamu kwa ajili ya harakati za kata, ndio siku hiyo anatuaga, na leo hatunaye. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kumjalia mwenzetu na kumwezesha kushiriki mambo ya kheri yaliyoshuhudiwa mpaka mwisho, anatolewa ushahidi na kuzungumzwa kumalizia uhai wake katika mambo ya kheri. Husnul khatima ndio kitu muhimu. Madhali hatujafika katika muda wa ajali ya kutoka hapa duniani, bado tuna kila haki ya kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuendelee na mpango huu, na sisi ajali zetu zitukute katika harakati hizi, tuondoke na historia nzuri. Wenzetu wametutangulia, lakini tunathibitisha na Mwenyezi Mungu anayejua kwamba tumeshiriki nao katika kheri. Mwenyezi Mungu anaurishe kaburi la ndugu yetu Ibrahim Masudi na wale waliotangulia katika harakati tuliyokuwa nao, waliotuacha njiani kwa kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa juhudi na harakati walizozifanya, Mwenyezi Mungu anaurishe makaburi yao. Ndugu zangu, tumeanza awamu ya 19. Malengo yetu ni yale yale. Malengo yetu ni kuhakikisha tunawekeza kwa yule aliyetupa uhai. Malengo yetu ni kuhakikisha tunawekeza kwa yule anayeturuzuku. Malengo yetu ni kuwekeza kwa yule ambaye innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Tunawekeza kwa yule ambaye anayesema innahu huwa arrazzaqu dhul quwwati matin. Hakuna mjanja yoyote kati yetu kwa kile anachokitoa, labda ni kwa sababu ya umaarufu wake, kwa sababu ya kipato chake, kwa sababu anamiliki viwango. Hapana, kuna watu wanamiliki fedha, sisi tunamiliki senti. Kuna watu wanamiliki fedha.
Hana shida ya kwenda benki kuangalia, kwenda kuchukua kwa sababu ya kununua kitu fulani nyumbani. Zilizopo nyumbani anaweza akazitumia mpaka mwisho wa uhai wake. Zilizopo benki wala hajui hesabu zake zipo ngapi. Mafaida tu yanaingia, yanaongezeka, mariba mariba mariba, akaunti zimenona. Lakini watu wa namna hii bado Mungu hajawapa nini taufiki ya kufanya hili tunalolifanya. Watu wenye visenti, wenye mabilioni ya fedha, Mungu hajawezesha. Lakini sisi wenye visenti ndio tunafanya na jeuri kwa visenti hivi. Unatoa pesa kununua kitu hapo kwenye mnada, unatoa shilingi 2000 kuchangia harakati, lakini wakati huo unarudi nyumbani huna kibiriti. Wakati huo unarudi nyumbani huna hata mafuta ya taa. Unarudi nyumbani huna sabuni, huna unga wala huna mchele. Lakini saa 9 kapita mchangishaji, umetoa 2000 yako kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Hilo ndilo kopesho zuri. Ukitaka mkopo mzuri na ukitaka kumkopesha mtu kwa faida, usimkopeshe mwanadamu mwenzako, mkopeshe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ukimkopesha atakulipa thawabu, ukimkopesha atakurejeshea kile ulichompa kwa uadilifu. Kwa hiyo husnul khatima ndiyo inatakiwa iwe ni maombi yetu ya kila siku. Husnul khatima, kwa maana Mwenyezi Mungu ajalie vifo vyetu vitakapotukuta vitukute katika kazi ya Mungu, katika mambo ya kheri. Kwa hiyo kutokana na hali kama hii, tusiwe na mashaka na yule tunayempa, tusiwe na mashaka na yule ambaye tunayempa, aliyetuomba tumpe. Kuna watu waliwaambia mitume baada ya maelekezo ya kutoa zaka, wakaanza kusema sasa huu Mungu wa Muhammad amekwisha ishiwa, amekuwa fakiri sasa, mpaka imefikia hatua anashindwa kuongoza hao watu wake wanamwamini, ameshindwa kuwaruzuku hao watu wanamwamini. Sasa ameamua kuwaambia hao mitume kuwaombe watu fedha ili wampe nani? Mungu. Mungu akasikia akasema, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha faqir, wamekufuru wale ambao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu ni nani? Ni fakiri. Wakasema wanahnu aghnia, na sisi ndio nini? Matajiri. Wewe huwezi kuwa tajiri mbele ya Mwenyezi Mungu. Akiamua tu kustopisha pumzi yake sekunde moja, tutakukimbia. Unakunywa maji yanapita kwenye kondo, kuna mishipa ila nini ya hewa, kuna mishipa sio kitu gani, lakini maji yanapita wala hana madhara na wewe. Kwa amri ya Mungu, Mungu anaamrisha maji yapite kwa utulivu, yapite kwa amani, yasikudhuru. Unachukua chakula, unakata tonge, unalimeza, linapita. Tumeshuhudia wangapi wanakula na vifo vyao vinatokana na kula chakula. Anachukua kipande cha nyama anatafuna, kabla hajameza, akifika hapa kinakwama na anafia hapo hapo. Yote hayo Mungu anayaweza, huna ujeuri yoyote. Lakini tukijiweka katika mazingira ya kwamba sisi ni waja tunayemtarajia Mwenyezi Mungu, mimi na wewe unanisikiliza hapa, Mungu ametuumba, ametupendelea, akatufanya kuwa ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mungu ametuumba, ametupendelea, akatufanya kuwa na dini. Mungu ametuumba, ametupendelea, ametujalia kuwa ni watu wa kheri. Huu ndio muda ambao watu wanakwenda baa, wanakaa, wanakunywa. Wewe umeondoka nyumbani, umekuja wapi? Msikitini kufanya jambo la namna hii. Kwa hiyo tuwekeze kwa Mwenyezi Mungu, wala usihisi unapoteza hiyo fedha ambayo umempa Mungu alikuwa anaihitajia. Unarudi nyumbani kwenda kuomba tena kibiriti, mafuta, chumvi, mkaa. Hii ina thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko huyo anayemiliki mamilioni, anakaa na kitabu chake cha benki, anaona bank balance kule ana shilingi milioni 50, anaona hapa dunia yote kama vile amemiliki yeye. Lakini turudi kwa Mungu, wala kifo sio utani. Tunasikia mahala fulani msiba unatangazwa, msiba fulani unatangazwa, lakini sasa hata miongoni mwetu kumbe tunafanya nini? Tunaondoka. Wale ambao tunashuhudiana, tunajuana, katibu anakuja anakaa pale, kila mmoja mkishia fedha, leo hatunaye, kama utani. Kwa hili jambo ndugu zangu, na kuombeni sana tulidumishe na tumuombe Mwenyezi Mungu. Wanafiki ni wengi, watu wa propaganda kutaka kutufifiza jambo hili ni wengi, tusiwasikie, tuwapuuze. Sisi tuendelee na jambo hili, ndio kheri kwetu. Nafikiri itoshe kwa siku ya leo haya tuliyozungumza.